Mola Manani, rudi rudi kasema nini?
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lilmuttaqin wala udwana illa ala dhalimin. Wa nashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu wa safiyuhu min khalqihi wa khalilu, amma ba'd. Amma baada kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia kila la kheri kiongozi wa umma mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Almustami'una alkiram, wale ambao mnafuatilia chaneli yetu ya New Nuru Cinema, tumerudi katika vipindi vyetu maalumu hivi vya kuelimisha watu na kueleza watu juu ya matatizo ambayo wanayo wanakumbana nayo katika maisha. Binadamu kama binadamu, kuna mambo yatampata. Haya mambo ni jaharatun na kuna mambo ni aliyaqadha. Kuna mambo yanamfika wazi, lakini kuna mambo aliyaqadhatin anaweza kuyaona katika mazingira yaliyokuwa ya ulimwengu mwingine. Tunaita ulimwengu mwingine kwa sababu ulimwengu ule unanasabiana na watu au majini au viumbe ambavyo havionekani katika macho ya kawaida, vinajificha katika maisha yako na vinakujia katika maisha yako, hali ya kuwa unatembea, hali ya kuwa umepumzika, hata umelala usiku katika ndoto zako, basi unaweza kupata aina fulani ya njozi, lakini zile njozi au zile ndoto ikawa kama ni bishara kwako, zinakuonyesha labda uadui, zinakuonyesha labda kheri, au kuna mambo ya kishetani au mambo ya kichawi, zikawa zinaleta kama namna ya kukuonesha kwamba ili mradi ujue kwamba wewe una maadui wa kichawi, una maadui wa kijini na una maadui wa aina mbalimbali. Kwa hiyo vipi Allah Subhanahu wa Ta'ala anakuletea ndoto zile uweze kujikinga, uweze kujitafutia tiba, uweze kujitafutia visomo, uweze kujitafutia dua katika uhai wako wa maisha. Na leo tutakwenda kuelezea ndoto ya mtu aliyechanganyikiwa na maisha, au ndoto ya mtu ambaye amefungwa na maisha yake, amechanganyikiwa. Ni kijana aidha mwanamme au mwanamke, ameshafungwa katika njia mbalimbali, njia aidha za uchawi au njia za hasadi au njia za uadui. Tayari amechanganyikiwa katika maisha yake na hawezi kusurvive katika maisha. Ikiwa ataota ndoto hizi, huyu tayari ni mtu ambaye amefungwa katika aina fulani za kichawi. Kwa sababu wanachuoni katika masala ya ndoto wameweka kila ndoto, wameweka kila kitu, na wakaeleza kabisa kwamba mtu anapoona dalili kadhaa katika ndoto basi zina maana kadhaa, anapoona dalili kadhaa katika ndoto zina maana kadhaa. Katika maisha yako wewe unajihisi sasa hivi labda uko Marekani, labda uko Ulaya, labda uko Arabuni, unatafuta maisha katika njia mbalimbali, umeteseka na maradhi katika njia mbalimbali. Kumbe zile ndoto zimekuonesha wewe kwamba wewe umepata madhila makubwa na umeweza kuchanganyikiwa. Maana unatafuta mpaka unachanganyikiwa, unasema mimi siwezi tena kufanikiwa katika maisha kwa jinsi nilivyojitoa, lakini bado sina nilichofanikiwa. Nimejitibu maradhi yangu ya mashetani au chawi miaka mingi, lakini bado sijapata afueni au sijapata kuweza kuwa katika hali ya kawaida. Basi na maana kuna mambo labda, hebu tuyaangalie, ambayo unayoota wewe binafsi, nini ambacho kinaendelea katika maisha yako. Ndoto hii akiota mtu basi huwa tayari amechanganyikiwa na maisha, na maisha kwake itakuwa ngumu kabisa. Wa idha raaita al-usulu sahihiyya, mtu anapoota ndoto iliyokuwa mfano ya kweli, anasema mwanachuoni, wa fi hilaqiha al-umuri tantadhimu, ajue katika maisha yake itakaa sana hiyo ndoto ya ukweli, umuri tastakdimu, kwamba itakuwa kipindi kirefu inamjia ile ndoto. Wa khushiha watasaddaqa sahihin minha, na ukweli wa ndoto huwezi kujua katika hafla hafla mpaka uingie ndani ya ile ndoto, yani uingie deep ya ile ndoto ndio utajua kwamba ala, kumbe hichi ninachokiota kina madhara kadhaa, kwamba hii ninayoiota ina madhara kadhaa. Al-amru, kwanza ndoto hii inakuwa ina amri, yani mtu mwenye kuota ndoto zile mbaya mbaya au ndoto za kuchanganyikiwa zinakuwa zina amru. Sa'alat Allah ta'ala kashfatan ar-rajulu ala dhamiri, lazima umuulize Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ile ndoto ambayo unaiota, lazima umuulize Allah Subhanahu wa Ta'ala ina dhamiri gani. Subhanallah, lazima nielewe vizuri kwamba yule muotaji wa ndoto hizi ambazo ni mbaya Ambazo zinamkatisha tamaa ya maisha. Kwa mfano, mtu anaweza kaota labda anaruka, mtu akaota labda anapaa, mtu akaota labda analiwa na chui, mtu akaota labda amefungwa katika labda chupa, ameingia kwenye chupa. Hizi ndoto zote nasema fasalullaha, umuulize Mwenyezi Mungu, innaha min al-adhafi fa'arad anha. Je, hizi ndoto ni adhaafi, zina shida au zina mambo gani katika maisha yako? Kwa hiyo wewe ambaye unaota ndoto hizi na umechanganyikiwa na maisha, uweze kumuuliza Mwenyezi Mungu. Sasa utajiuliza, unamuulizaje Mwenyezi Mungu katika ndoto akakujibu? Ina maana pale kuna dua maalum au kuna vitu maalum ufahamishwe, ili mradi lile unaloliota liweze kuwa katika jambo ambalo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala labda alikuletea katika namna mbalimbali. Wa dhamiri, na uweze kujua fi safari, dhamiri yake, labda uliota safari, labda safari ile inatisha, labda uliota umekwenda katika miti, raa safarun wa fi sadratin ila saidatin fi qalamihi, labda umeona katika ile safari yako kuna watu wanakuletea maneno ya vitisho, usiku umelala watu wamevaa kaniki wanakuletea vitisho vya aina mbalimbali. Iraa alkalam, yale maneno watakayokuwa anakuambia, pengine labda usiku wamekuchukua wamekupeleka labda uchawini, wakakwambia wewe tunataka tukuue, labda wewe tunataka tukutese, labda wewe uingie uchawini. Anasema ila alkalami thumma qadaita bidhamiri, basi ujue hiyo hakuna dhamiri njema katika maisha yako, hakuna kilichokuwa chema hapo. Illam yakun hunaka dhamiru ahdathan bil ashyai, ikiwa unaona yale ambayo katika ndoto unayoyaona bil ashyai, unayaona kwa macho mwenyewe live live. Yani kuna watu wanaota ndoto hizi live live kabisa, na maisha vile vile yanakwenda katika hali mbalimbali. Ma bayyannaka laka, utabainishwa tu katika usingizi. Bwana mchawi anapojia katika usingizi anakubainishia live, maanake kama ni uchawi anakulisha unaona, kama ni chale anakupiga unaona. Ma bayyannaka laka shay, kwamba vyote vitabainika kwako. Tabaan nasi, tena vitabainika kwa watu. Unaweza kuwaona watu wa aina mbalimbali, ukawaona watu ambao unawajua, ukaona watu ambao sio wajua, wanakutesa, wanakufanyia vituko vya aina mbalimbali. Fi ruya, katika ile ndoto yako. Wayuharuna ala addata fiha fayuarifunaha, na vyote wanavyokufanyia unavijua hasa katika ile ndoto. Ukiamka asubuhi unaweza kuviona na ukavihadisia kwa mtu. Sharti lakini lazima usimhadisie mtu, lazima upate alimun au nasihun, upate mwalimu ambaye atakayekuwa anaweza kukuhadisia, anaweza kujua kwamba ndoto zina maana gani, na ukaweza kupata ile ndoto yako akakutafsiria. Wa fi anfusihim fayakunu dhalika aqwa min al-asli, nafsi yako unapoota ndoto hizi unatishika. Yani kuna ndoto ukiziota wewe mwanamume au mwanamke, basi unatishika, na ndio maana unachanganyikiwa na maisha, kwa sababu tayari unatishika. Sawa, fanadhala ala ada rajuli, ndoto hii inaweza kumtokea mwanamume au nisai au mwanamke. Wa tarqitu qad tasarrafa ar-ru'ya min usuliha fi sharri fi kalami sharri, na mara nyingi ndoto hizi zinakuja kwa maneno ya shari. Yani ndani ya ndoto unatishwa vitisho wewe. Unaona vitu vya ajabu kabisa, unaona mitihani mikubwa katika ndoto yako, unaona mambo yako hayaendi, unaona wewe mara umepelekwa sehemu iliyokuwa mbaya, mara umeona umeingia katika sehemu ambayo hata kawaida binadamu hawezi kuingia, mara unaona upo katika mikusanyiko ya watu, katika mikusanyiko ambayo kwa kawaida basi huwezi kukaa katika mikusanyiko hilo. Kwa hiyo hebu tuone tuangalie sasa hizo dalili au hizo ndoto ambazo mtu anapoona ndoto hizi ajue tayari amechanganyikiwa, anahitaji haraka apate dua maalum, apate visomo maalum, apate kufunguliwa katika masala ya ndoto, na ampate mtaalamu ambaye anajua elimu za ndoto. Duniani kuna watu ambao wanajua elimu za ndoto, na mmoja wapo ni mimi Sheikh Salum Damba, napatikana Tanzania. Unaweza ukanambia kwa WhatsApp, Sheikh, mimi nimeota ndoto kadhaa, je, tunafanyaje ndoto hiyo? Hii ndoto ina bishara gani na ina mambo gani? Kwa hiyo tuangalie sasa katika hizi ndoto biidhnillahi jalla wa ala, tuangalie ndoto hizi zinaweza kumpa dalili gani mja huyu, na akaweza kuona katika ndoto yake kwamba kuna mambo yanamtokea, ajue kwamba haya yanamtokea ni moja katika shari ambayo atakiwa amuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Walidhi sahibu dari, tunaanza kumzungumza sasa huyu mtu liswahibi dari, mtu ambaye anaishi kwenye nyumba. Ni wewe na kuzungumza wewe sasa kitaalamu. Nafungua kitabu changu cha ndoto Al-Ahlami wa Ta'tirul Anami. Ndoto zote za dunia zimeelezwa humu, na ndoto zote ambazo mwanadamu anaota basi utazipata humu katika Al-Ahlami wa Ta'tirul Anami. Walidhi sahibi dari, na kuambia ewe kijana, ewe mwanamke, ewe mwanamume ambaye umechanganyikiwa na maisha. Naanza sasa Ambaye sahibi dari dhakarin au untha, mwanamke au mwanaume, wa ala alikhwaini, na ndugu yangu katika dini, labda Mkristo au labda mtu ambaye ana dini nyingine, washariqaini fi tilka dari, na kualika katika nyumba hii ya ndoto ya kumtizama mja huyu aliyechanganyikiwa katika maisha. Wa imma askanahu albabi, na ugonga mlango wake wa ndoto, anasema shekhe, wadunatuhu, na ugonga mlango wake wa ndoto kuufungua, ili mradi ni mtizame katika maisha yake, pana nini kinachomshughulisha, kwa nini anateswa na haya mambo, na kwa nini halali usiku kwa haya mambo. Anasema waduratuhu wa imma qawaimatin, ntamnyanyua mtu huyu, ntamfanyia vitu mtu huyu aelewe, qaribatan dhata ala alawladi wadhakaraini, ajue katika maisha yake kwamba yale anayopitia siyo mambo ya kawaida, ni mambo ambayo waliidu walikhwatun, ni mambo ambayo labda yanatengenezwa labda na ndugu zake au labda na majini au labda na watu wa karibu au na watu labda wa nje, wanampelekea vitu ambavyo tutakuja kuvitaja katika usingizi wake. Wa amma qaimatun, mtu huyu hatoweza kusimama. Wa amma laistu ala alqaima, mtu huyu hatoweza kusimama katika maisha. Fadalla ala shay'in, kwa vile vitu ambavyo anavyoviona katika usingizi wake. Min dhalika nuksan, Allahu akbar, min dhalika nuksan, yale anayoona katika ndoto ni moja katika nuksi kubwa za maisha, nuksi kubwa za nafungua mlango huo. Min dhalika ala tarahu fil ahlami dhalika nuksan, yale anayoona katika ndoto ni moja katika nuksi nyingi. Wa ahadithan, na mambo mengi anayoona, wa ziyadatan, na vitu vya ziada, jaddatan adda dhalika almudhaafu ilayhi, yanamjia akifumba jicho tu, yanamjia. Kwa mfano, dalili ya kwanza shehe akasema man raa nafsahu fima kana maridhan, dalili ya kwanza mtu huyu anaweza kuota ndani ya nafsi yake maridhan, amekuwa mgonjwa sana. Dalili ya kwanza ya mtu ambaye anachanganyikiwa na maisha katika ndoto, na ukimwangalia katika uhalisia amechanganyikiwa, maridhatan aqdha ilaiha, ameumwa sana. Yani unaweza kuota wewe usiku umeumwa sana, umelala kitandani, lakini ndani ya ndoto ukaona wewe umeumwa sana, homa imekupiga homa, watu wamekusanyika pale wa aina mbalimbali, mama yako, ndugu zako, majirani, wamekusanyika pale na wewe umeumwa sana, wanasema huyu mgonjwa, watu wanalia, umekaa kitandani, watu wanalia kabisa. Lakini aqdha ilaiha saliman, lakini baada ya ule ugonjwa katika ile ndoto saliman, ukapona, yani pale pale umeumwa sana lakini ukapona. Sijui mnanielewa vizuri, lakini unaweza unaota umeumwa sana, watu wamekusanyika, lakini ukaona ndani ya ile ndoto kwamba wewe umepona. Sheikh anasema hivi, maafi fi fitnati dunya wa sharriha, basi ujue wewe kuna fitina ambazo watu wanakufanyia, wa sharriha, na kuna shari mbaya ambazo unatendewa wewe. Subhanallah, ukiona wewe unaumwa sana alafu baadaye ukapona ndani ya ndoto, basi kuna fitna. Fitna inaweza kuwa kazini kwako, ujue kuna fitna basi hapo. Nyumbani kwako ujue kuna fitna, majirani yako basi ujue kuna fitna, katika sehemu zako ambazo unazokwenda kuna fitna kubwa ambayo inaweza ikakupata wewe. Wa sharriha, na hiyo fitna inaweza ikaleta shari. Unaweza kuambiwa umeiba kazini ukafukuzwa, unaweza kuambiwa labda wewe sijui umemzulia fulani, unaweza kupata kesi za ajabu ajabu, unaweza kumwacha mke, unaweza yani wa sharriha, shari kubwa, kwa sababu dalili ya kwanza kwamba kumeota wewe mgonjwa halafu ukawa mzima, fitnati dunia wa sharriha. Kwa hiyo utapata fitna katika dunia na shari zake. Wa in kana ghairi maridhun fa hiya lahu bisharatin ala qadari, lakini ikiwa umemuotea mgonjwa mwingine, yani umelala katika ndoto lakini ukamuota mgonjwa mwingine, yani umemuota ndugu yako labda anaumwa, labda ukamuota shangazi yako anaumwa, labda ukamuota mdogo wako wa mwisho anaumwa, mdogo wako wa pili, wa tatu, labda mama yako mdogo anaumwa. Anasema vile vile ala qadri amalahu min haji jahalatan au dhahaba ibadatan au ilmu au sadaqatin au dhillatu alayhi. Basi kuna mambo ambayo kwa mfano yatakuja katika maisha yako. Kwa mfano unaweza kuchanganyikiwa katika hali ya utafutaji ambao sadaqatun alaiha, kwa kile ambacho unachokifanya Kujaribu katika maisha kuweza kupata ile riksi ambayo Mwenyezi Mungu labda amekuwekea katika dunia. Yani ukimwona ndugu yako umemuota anaumwa, au katika familia kuna mtu umemuotea anaumwa, basi ujue vile vile hii ni moja katika au kupata uzito katika habari ya riksi, habari ya kupata fedha, habari ya kupata chakula, habari ya kupata maisha, na nasema si habari ya kupata zile neema ambazo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa ala alladhi man ajalla bibasharan bihi ziyada. Na mara nyingi sana hii ndoto ya kumwotea mtu bashara alayhi ziada inakuja mpaka na bishara. Yani yule unayemuotea unakuwa unamjua kabisa kwamba mimi nimemuota fulani anaumwa, mimi nimemuota mtu fulani anaumwa, na yule mtu baada ya siku kadhaa bishara alayhi, yale mambo ambayo Mungu amekuonesha katika ile ndoto akaumwa kweli. Yani yule mtu baada umemuota kwenye ndoto lakini akaumwa kweli, ina maana wewe uliyemuotea kwamba akaumwa kweli yule ni moja katika bishara ambayo wasuqutul yaqadha, ni bishara ambayo sio njema. Ina maana kuna mambo hayako sawa katika maisha yako, kuna vifungo ambavyo kuna rabtu ambazo zimekujia katika maisha yako, kuota kumuotea mtu ubaya, halafu ule ubaya akaupata yule ambaye unamuotea. Ina maana kuna jini baina yako, au kuna matatizo ya kichawi baina yako, au kuna matatizo ya nuksi na mikosi ambayo yanakujia katika uhai wako wa maisha. Hiyo ni moja katika dalili ya pili. Wa in raa ma'ahu fil manami kitaban yata'allimuha fiha fa'alamahu wa da'a ilayha. Lakini kuna wakati mwingine mtu huyu anaweza kuona ndani ya ndoto kuna maneno anafundishwa, lakini yale maneno anayofundishwa sio maneno ya kawaida. Yani kuna sehemu anakwenda anapata elimu, lakini elimu ile anaiona mara elimu ile inatolewa msituni, elimu ile inatolewa na watu wamevaa kaniki, elimu ile inatolewa labda mkusanyiko ule hauelewi ule mkusanyiko, lakini yataalamaha, anakwenda ndani ya ndoto anajifundisha pale. Subhanallah. Basi ile elimu ambayo anaiona ndani ya ndoto si laisa ulumi dunia, sio elimu ya dunia, ni elimu ya kichawi na elimu za majini na elimu ambazo tayari zimekuja katika maisha yake, ni elimu mbaya. Ina maana anaota yataalamaha, anaweza kujifundisha fima fa'alama wa adhallata ilaiha, lakini yeye akaona labda zile elimu ni nzuri, maana anapelekwa, anaona anasomeshwa, anasema sasa asubuhi, jana mimi nilipelekwa sehemu fulani nikasomeshwa kitabu kizuri cha uganga, nimesomeshwa sio habari ya ruhani, nimesomeshwa sio habari. Anaota ndani ya usingizi, kumbe hajui kwamba yale anayoyaota ni matatizo baadaye katika maisha, anakwenda kuchanganyikiwa. Kama kaoa hatozaa, kama alikuwa na kazi itamporomoka, kama alisafiri basi hatofanya kitu, kama alikuwa kuna mambo katika maisha labda anataka ayapate, basi subhanallah hatoweza kuyapata, kwa sababu wale ni majini na watu wabaya ambao wamekuja katika hali ile kumuonesha katika mambo mbalimbali. Kwa hiyo taallama fiha, atajifundisha ndani ya ndoto vitabu vya uganga uganga, vitabu vibaya vibaya ambavyo vinaweza vikampiga yeye katika uhai wake wa maisha. Wa in kana fiha masali'an fabadda taiman wa in kana ma'u firashihi wa saqatu fa abalaha. Na wakati mwingine anaweza kuwa amelala katika kitanda, mtu huyu amelala kwenye kitanda, lakini akaona kitanda chake fabatha alayhi, yani kinatembea. Kile kitanda kinatembea, fajihabarata bi'allamaha, yani ala allamaha ala almughin, kinatembea kile kitanda kama kinatikisika. Yani amelala usingizini, lakini anaona kile kitanda chake kama kinatembea tembea, kama kipo katika bahari. Anaweza akakiona kile kitanda kipo nje, anaweza kukiona kile kitanda alicholalia labda kipo katika sehemu labda mito. Anaweza kuona kile kitanda akilala tu bana kinatetemeka au kinatembea. Kuna mmoja ameniambia, shekhe, mimi nikilala kitandani kwangu naona kile kitanda kama kinatikisika hivi, kinakwenda mbele nyuma mbele nyuma. Nikamwambia hiyo ni bishara kwamba wewe ni mfungwa wa maisha, wewe ni mtu ambaye umechanganyikiwa na maisha, kwa hiyo lazima upate dua maalum. Kuna visomo vyake ambavyo vinaweza kumsaidia. Kwa hiyo ina maana akiona kitanda tu amelala, lakini kile kitanda kama kinaleta mazingira ya ovyo ovyo, kinatisha tisha kile kitanda, basi ajue mtu huyu kwamba ni lazima hapa kuna mtihani ambao upo katika uhai wake wa maisha. Thumma ala almughni, lakini vile vile utajiri unaweza kumpotoa. Yani kama amepata utajiri, basi utajiri ule unaweza kushuka katika njia mbalimbali. Almughni hawezi kwa ima liyaqadat fanadhara ilayhi ashhar a'maliha inda hadhihi almakan alma'ruf au maj'ul fanadhara hala. Wakati mwingine anaweza kuondoka ndani ya kitanda chake amelala, akapelekwa maeneo yale ya maarufu, makanan maarufi, maeneo maarufi, maj'ulan fanadhar ila hala, yale maeneo akawa anakwenda kuyatizama. Kwa mfano, tuchukue mfano, yuko Zanzibar, akatolewa Zanzibar akapelekwa labda Kigoma. Usiku huo huo akatoka Kigoma akaenda labda Marekani. Usiku huo huo akatoka Marekani akaja labda Ulaya, lakini makani hali anakwenda kuoneshwa yale maeneo kabisa, anakwenda kuyaona hasa yale maeneo. Kama ni Ujerumani, anaoneshwa Ujerumani ile ile, na siku akiangalia Google Akicheki Ujerumani mtaa fulani uko vipi, atauona mtaa uko vile vile. Sijui unanielewa vizuri. Akaenda labda kaola, kalala usiku kaota yuko kwao labda kijijini, lakini miaka mingi ameondoka, lakini kumbe kijiji kile akichukua simu akimwambia hebu nipigie picha kijijini kwetu kukoje, akiangalia picha yake ya simu na kile kijiji kipo vile vile. Subhanallah, yani anaoneshwa vitu vile vile. Basi ajue shekhe anasema vipi, ajue mtu huyu maahu, ajue kwamba nadhar ila ashhurin, kwamba yale anayoona basi ni maarufi jahalata indahu maridhun fadhalika qabrahu, ajue kuna watu tayari wamemwandalia kaburi ambalo la kichawi. Au hapa ukisema kaburi wanaita ile sanduku saa, yani lile kaburi la kichawi kwamba wanakufunga katika mazingira, unaweza ukafariki lakini kifo chako ikawa kifo cha mazingira. Yani unaweza kufa watu wakaona wamezika, kumbe wamezika gogo. Sawa, mtoto anakufa miaka 5 miaka 6, kumbe baadaye anaonekana katika mazingira ya utatanishi, kumbe inakuwa wamezika gogo. Na maana hapa kuna mtihani wa masala yale ya kichawi, masala ya kafara. Basi ujue hizi ni kafara ambazo wanatakiwa wewe utolewe katika njia mbalimbali ambazo waaqarrabaha bimun'atin min satar alaiha baini dar ila ghairi dar, na kule kutoka kwako kwenda katika nyumba ukenda katika nyumba nyingine, au ukenda katika mji ukenda katika mji mwingine. Sawa, ni moja katika bishara hiyo ya qadhatin idha kana fi makani maarufi, katika maeneo ambayo unayojua. Wa bil labani tiri kanat hilaliha in kanat al adi wal khis al kathbati ala haramati ajli nar. Na wakati mwingine anaweza kulala mtu huyu akaona nyumba inaungua moto. Amelala ndani ya usiku, mwanamke mwanamume, lakini akawa anaona nyumba inaungua moto. Yani kuna nyumba labda fulani hivi ameiota, lakini nyumba ile inaungua moto, na wale ambao wanaona wamo katika ile nyumba wanaungua moto ni mmoja, yeye yumo mle katika ile nyumba ambayo inaungua moto. Yani anajiona yeye mwenyewe kwamba anaungua katika nyumba ambayo inaungua moto. Subhanallah, ni ndoto inatisha, zinatisha sana. Ni mlango nimeufungua huu, babun ma qasabu alayhi, kwa mtu huyu ambaye ana matatizo, amechanganyikiwa, kumbe hajui nini ambacho anachokiota na maana yake, na ndio maana maisha yake yakiangalia yamefungwa, yanahitaji yafunguliwe katika njia. Na huyu shekha amesema babun wadurat alayhi, huu ni mlango tu, lakini iftahuha, kifunguo chake au kumfungua huyu, basi akaweka dua maalumu, rakabu thani wa rakabu rabi'u wa rakabu alkhamis, akaweka dua maalumu ambazo mtu huyu anaweza kufunguliwa katika njia mbalimbali. Na namuelezea mtu katika jambo lingine ambalo atakuwa analiota linaleta bishara, ambayo bishara ile ataweza kuwa hafanikiwi katika, kama tumesema hivyo, moto yuqadu alayhi amalahu, moto ule unakuja katika nyumba unaungua na yeye yumo katika ile nyumba, lakini makani ni mahjula lam yaku alayhi bilabani au alfa daraib min dalbatin kamila wal muarraf alayhi. Lakini kuna jambo lingine anaweza akaona huyu usiku kuna watu wanamchukua halafu wanaruka naye. Yani unaweza kuona usiku kuna watu wanakuja wanaruka na wewe, unaruka juu, au kuna mtu anakufukuza, lakini kukufukuza kwake anakwenda, alafu baadaye wewe unapata nguvu unaruka juu katika usingizi wako, unakwenda wal mawdu'i wal a'li mutafarrada alayhi tasidu ala sama. Yani wewe kila akikufukuza yule mtu, basi wewe unapata nguvu ya kuruka, sawa, unaruka juu unamshinda yule mtu. Lakini ukiamka asubuhi unasema ah, jana mimi nilifukuza na wachawi, lakini alhamdulillah. Wote waona alhamdulillah, niliota ninaruka. Kule kuruka kwako ndani ya ndoto ni tatizo la kijini. Kule kuruka kwako ukawa umepata nguvu, kama mfano power fulani, ukawa unaruka unatembea, yule mtu anakupiga vijinga vya moto na wewe unatembea, yule ni jini ambaye unaye, na jini yule yule ndiye ambaye anakusababisha maisha yako yawe hivyo, maisha yako yawe dhalili, na utaweza kuingia katika mtihani mkubwa sana, kwa sababu tayari maisha yako yamekuwa mtihani. Wa amma majhuratin ala wadai alladhi yasiddu bihi albab, lakini Sheikh akasema mlango wake mtu kama huyu ambaye anaota ndoto hizi, yuadaba alamahu arraqdu, lazima kuna kitu kinaitwa arraqdu, kuna funguo inaitwa arraqdu. Hii ni funguo maalum ambayo anaweza akafanyiwa ili mradi asiweze kuota ndoto hizi na akaweza kupata lile ambalo analolipata, kwa sababu anakuwa ni mtu wa kujiinamia, ni mtu wa kuchanganyikiwa, amefungwa kwenye chupa, amefungwa kwenye maisha, amepigwa mishare ya chale tocho, wachawi wanamuona kwa hiyo usiku wanamletea hizi ndoto za aina mbalimbali. Innahu kharajun, anasema shaka anaweza akatoka hii waturu silladhati binaa hasanan, na akaweza kutafuta mnata alayhi hasan, kutafuta hasanatan, yale mambo mazuri. Kwa mfano akatoka na vyeti vyake, akaenda katika ofisi fulani kwenda kuomba kazi, akaenda katika shirika fulani kwenda kuomba kazi, hasanatan, yani anatafuta vitu vizuri kabisa katika maisha. Fima kharajun Hammat alayhi yat'amu wujudu fa innahu yufariqu qaum. Basi akifika pale wale watu wanamchukia, yani yule bosi hamchukui, wafanyakazi wanamchukia, na ndio maana hata wale wengine ambao wanachukuliwa labda kwenda kufanya kazi Omani, Qatari, Dubai, sawa, Saudi Arabia, lakini akifika pale bosi anamchukia, watoto wanamchukia, analolifanya apike vizuri asipike vizuri, shida zimeanza, mara bosi huyu kamtoa kamtukana, kachukuliwa na bosi huyu shida. Hata tunaongea hapa analia, kakaa jikoni analia, anapiga pasi analia, kumbe usiku anapata mandoto mabaya, usiku anapata mitihani mikubwa. Kumbe kuna kundi lingine linamfanyia vituko la kishirikina na uchawi, na watu wa kibinadamu vile vile wamemletea nuksi, kwa sababu yale yanayoyaona ndio bishara imetengenezwa apate shida mtu huyu. Kwa hiyo la taknatu min rahmatillah, usikate tamaa na rehema za Mwenyezi Mungu. Allah yupo. Ambaye anaota ndoto hizi anitafute kwa namba yangu ya simu 0714 65 71 73, 0714 65 71 73. Lakini kwa wale ambao wapo katika Tanzania wanaweza kuja ofisini kwetu hapa Magogo Matatu, Vikindu Magogo Matatu. Lakini vile vile tuna tawi letu linapatikana pale Tandika Mwembe Yanga. Kwa hiyo kama unakaa mjini wewe una haja ya kuja Magogo Matatu, ni mbali, utakuja pale Tandika Mwembe Yanga. Lakini wewe ambaye unaishi kuanzia maeneo ya Chamanzi, maeneo ya Kongowe, maeneo ya Kigamboni, maeneo ya Mkuranga, utakuja hapa kituoni kwetu Vikindu Matatu, Vikindu Magogo Matatu. Lakini la mwisho kabisa kwamba anasema shekhe, wal halaqaini atibati al-aghniyai bi khilafia, mtu anakuotesha ndoto hizi ili uchanganyikiwe, sababu amejua bi khilafati al-aghniya tadharubi, kwamba wewe una utajiri au utafanikiwa baadaye. Angalia watu wengi wanaota ndoto hizi za majini, uchawi, kula nyoka, wamechanganyikiwa na maisha. Wale ni watu ambao waliwafunga kwa sababu walijua staghna Allahu al-aghniyai, Mungu labda angewaonesha wangepata mali nzuri, wangekuwa na maisha mazuri. Kwa ule uadui na hasadi ambazo mtu amewaona, unajua wanaangaliwa katika nyota, wanatizama katika nyota, katika mambo mbalimbali na washirikina. Kwa hiyo wanawaona kwamba ala fulani bin fulani amesafiri, mtoto wa fulani anajiona, kumbe wale maskini hujioni. Wanakuletea ndoto hizi ili mradi kukufunga. Kwa hiyo ewe ambaye umechanganyikiwa, unaota ndoto hizi, ziko nyingi, sitakuwa na muda kuzieleza. Nitafute kwa namba yangu ya WhatsApp ambayo inapita hapo, tuzungumze ili yadhribu biha tanuhumi waljeshi yalfinami, ukafanyiwa dua hizi maalum, hata kama uko kule vikatafutwa vifaa, ukaombewa dua, na kule kule Marekani ukafunguka, Australia ukafunguka, China ukafunguka, Qatar ukafunguka, Lebanon ukafunguka, Kenya ukafunguka, na nchi mbalimbali kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sheikh Salum Damba, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.